Jambo la saba la muhimu la kulitambua kuhusu uaminifu ni kuharibu uaminifu ni kazi rahisi sana. Kwa hiyo katika maisha yako, wakati umejenga, umetengeneza, watu wanakuamini katika maisha yako, wanakuamini katika biashara yako ambayo unaifanya, au wanakuamini katika kazi yako ambayo unaifanya. Unatumia gharama kubwa sana na unatumia nguvu kubwa sana. Lakini kuharibu huo uaminifu ambao umetumia gharama kubwa sana, unaweza kuharibu kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo katika maisha yako ambayo unaishi siku zote, inakulazimu na inakupasa kuwa makini ili uweze kulinda uaminifu wako usiharibike. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao watakuwa wanakuzunguka katika maisha yako, wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanaharibu uaminifu wako kwa watu wengine. Watasema maneno, watatamka vitu ambavyo wao wanaviweza, na pia wanaweza kukutupia hata skendo. Lengo na nia kubwa ni kuhakikisha uaminifu wako unaharibika, lakini wewe ndio ambaye unaweza kuprotect ule uaminifu wako. Wewe pekee ndiye ambaye unaweza kuulinda ule uaminifu wako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuulinda uaminifu wako, ndivyo ambavyo unakuwa unalinda mafanikio yako. Lakini pale ambapo unaacha uaminifu wako unapotea katika maisha ya watu, ndio mwanzo wa kupoteza kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo katika maisha yako inakupasa uwe makini. Kuwa makini kila mahali ambapo utakuwepo, kuwa makini kila sehemu ambayo unakuwa unakwenda, kuwa makini katika kazi zako na shughuli zako. Hiyo itasababisha uaminifu wako uendelee kuwepo katika maisha yako. Utafanya uzidi kuaminika kila inapoitwa leo. Kwa hiyo katika maisha yako usivunje uaminifu hata mara moja.